Katika mkutano wa mwaka wa 43 wa shirika la kimaendeleo ya kilimo yani IFAD ambao unafanyika hapa mjini Roma, Italy. Mkutano huu ni mahususi kwa ajili ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu nchi zinazoendelea na nchi zilizoendelea. Lakini kubwa ambalo linategemea kujadiliwa kwa undani sana katika mkutano huu ni namna hizi nchi maskini duniani na nchi mbalimbali zinavyoweza kutengeneza mifumo ya kuimarisha uzalishaji wa masuala ya chakula ili ifikapo mwaka 2030 swala la njaa liwe limetokomezwa kabisa kabisa duniani. Sasa nchi hizi zinakutana ili kuweza kujadiliana na kuona ni mikakati gani imeandaliwa kila mahali, tuweke mifumo gani ya kuhakikisha kwamba sasa swala la njaa litakuwa limekwisha duniani na watu wote watakuwa na chakula cha kutosha chenye usalama wa kutosha. Kwa hiyo katika mkutano huu majadiliano yatawashirikisha mawaziri wa nchi mbalimbali, lakini kikubwa zaidi mkutano huu wapo wageni mashuhuri walioalikwa akiwemo Mheshimiwa Rais Ibrahim Keita, Rais wa Jamhuri ya Mali amekuja, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alialikwa, ambaye kutokana na majukumu ya kitaifa alinipa jukumu la kuja kumwakilisha katika mkutano huu na kutoa maelezo ya kina juu ya mambo yanayofanyika nchini. Lakini wapo mawaziri zaidi ya 30 na kitu wa kilimo kutoka nchi mbalimbali na baadhi ya wageni mashuhuri ambao wameshiriki katika mkutano huu. Sasa pamoja na mambo mengine ambayo nimeshasema yatajadiliwa, lakini pia kuna swala la namna nchi zilivyojipanga kutekeleza maendeleo endelevu. Maendeleo endelevu kama sote tunavyojua, yako malengo 17 ambayo yanazitaka nchi zote duniani ziweke mifumo, ziweke mikakati, zichukue hatua kuhakikisha kwamba hayo maendeleo yanatekelezwa kikamilifu. Kwa hiyo hayo yote yatazungumzwa na kuangalia na kujadiliana kwa kina. Lakini pia kuna swala la namna ya kugharamia uwekezaji kwenye masuala ya kilimo ili kuhakikisha kwamba miradi ya kilimo ambayo itakuwa inatekelezwa iwe ni miradi ambayo sasa inapata rasilimali za kutosha, na rasilimali hizo zilete mabadiliko makubwa kwa maendeleo ya wananchi, kwa wananchi wanaoishi vijijini, lakini pia kwa kupambana na umaskini duniani. Sasa miradi hii tunategemea wataalamu mbalimbali watawasilisha hizi mada na mijadala itakuwa mikubwa, watu watatoa ushuhuda, watazungumza nini kinatakiwa kufanya, namna ya kugharamia hii miradi ya kilimo. Kwa hili litakuwa ni swala la msingi ambalo litajadiliwa kwa kina sana katika mkutano huu wa 43. Lakini swala lingine ambalo tunategemea kwamba litajadiliwa kwa kina ni mipango mahususi ambayo nchi mbalimbali zilizoendelea na zinazoendelea inayotakiwa kuifanya kuhakikisha kwamba migogoro katika maeneo ya vijijini inapungua. Migogoro ikipungua itawafanya wananchi kwa ujumla wanaoishi vijijini wawe na utulivu wa kutosha, kuwe na amani ya kutosha, waweze kushiriki katika masuala mbalimbali ya uzalishaji vijijini na wasiweze kuhama kutoka vijijini kwenda mijini kwenda kutafuta kazi. Hili nalo ni swala ambalo litajadiliwa kwa makini, litajadiliwa kwa undani. Lakini sambamba na hilo, namna ambavyo mikakati inatakiwa kufanyika kuwasaidia hawa wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo imekuwa ikitokea katika nchi mbalimbali duniani na kuathiri uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Lakini hasa masuala ya chakula yanapobadilika na tunapokosa chakula, basi mambo mengine yote yanakuwa hayawezi kufanyika, kwa sababu bila chakula hakuna kazi inayoweza kufanyika, hakuna ugunduzi unaweza kufanyika, hakuna usalama, hakuna amani, hakuna utulivu. Kwa hiyo hili nalo litajadiliwa kwa kina na watu mbalimbali watatoa maoni yao. Jambo lingine ambalo linaonekana ni muhimu sana Ambalo litachukua mjadala mrefu na mpana na limepewa uzito unaostahili ni namna vijana mbalimbali watakavyoweza kuibua fursa za kilimo na kushiriki katika kilimo cha uzalishaji wa mazao mbalimbali, iwe ni matunda, iwe ni mboga mboga, iwe ni mazao ya chakula, iwe ni mazao ya biashara. Sasa fursa hii sasa hivi ni kubwa sana katika nchi nyingi, lakini vijana wengi walikuwa huko nyuma wameacha kabisa kwenda kushiriki kwenye kilimo. Sasa ni mikakati gani, mifumo gani, utaratibu gani uwepo, ujengwe, uwekezwe ili kuwavutia vijana hao kuhakikisha kwamba kwa kweli washiriki katika kilimo na kukibadilisha kilimo kutoka kilimo cha kujikimu ili kiwe kilimo cha kibiashara. Haya ni masuala ambayo nayo yatajadiliwa kwa undani na huenda nchi hizi zikafikia kuwa na maamuzi ya pamoja ya namna ya kuwasaidia hawa vijana ili wafanye kilimo cha kibiashara chenye faida na ambacho kitakuwa kinalipa. Hili nalo ni swala ambalo litakuwepo na litachukua nafasi kubwa. Lakini jambo lingine ambalo tunategemea kwamba litajadiliwa kwa undani sana ni ndugu zetu wananchi wale ambao wana ulemavu, yaani wale ambao wana changamoto katika maumbile yao au katika afya zao. Wanaweza kawa ni vipofu, wanaweza kawa ni viziwi, wanaweza kawa ni walemavu wa viungo na kadhalika. Sasa hawa watu wanawezaje wakatumika katika uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula? Wanawezaje wakawa wabunifu? Wanawezaje kusaidiwa teknolojia ya kisasa na maarifa ya kuwawezesha wao wenyewe waweze kujitegemea kwa chakula, waweze kupata fedha kwa ajili ya mahitaji yao mbalimbali, lakini pia waweze kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama na hawanyanyapawi na makundi mbalimbali katika jamii. Hili ni la msingi kwa sababu mtu akishakuwa mlemavu, akiwa hana uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha, anakuwa nafasi ya heshima inapungua sana katika jamii. Kwa hiyo sasa leo tunakutana, tutakuwepo na kesho, wataalamu watatuambia tubuni mifumo gani, tubuni mikakati gani, teknolojia gani ambazo zitawafaa watu wenye ulemavu ili waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za uzalishaji. Ni matarajio ya washiriki wa mkutano huu kwamba mwisho kesho utakapokuwa unamalizika, nchi zote zinazoendelea zitakuwa zimefikia mikakati ya makusudi ya namna ya kuondokana na umaskini, namna ya kupunguza umaskini vijijini, lakini namna ya kuwa na mfumo wa uzalishaji wa chakula chenye usalama, cha kutosheleza, na hatimaye ikifika mwaka 2030 kusiwe na njaa kabisa duniani. Lakini pia ni matarajio kwamba masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi lazima yafundishwe kwa watu wote walioko vijijini na walioko mijini, ili hatua za tahadhari ziweze kuchukuliwa namna ya kukabiliana na majanga ya namna hiyo, kusudi isilete athari kubwa katika uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula. Lakini la tatu, nchi zitakapomaliza kesho, kwa maelezo na hotuba mbalimbali ambazo wamezitoa, inaonekana kilimo ndio muhimili wa maendeleo ya nchi nyingi duniani na hasa zinazoendelea. Kwa hiyo sasa zitajadiliana na kuja na mkakati wa pamoja ni namna gani zinaweza kuunganisha nguvu zikawa na miradi ya pamoja ya kuhakikisha kilimo kinainuka zaidi, uwekezaji unaongezeka zaidi, miradi inaongezeka zaidi, ili kusudi tuwe na utoshelevu wa chakula duniani na hivyo kuweza kutekeleza masuala mengine. Jambo la mwisho ambalo litazungumzwa kwa undani ni namna ya kuongeza thamani ya mazao haya ili kusudi badala ya nchi mbalimbali kuuza zikiwa malighafi, basi ziweze kujenga viwanda vya kuongeza thamani hayo mazao, lakini pia ziunganishwe na masoko mbalimbali ndani na nje ya nchi zinazohusika Ili kuhakikisha kwamba kila kinachopatikana basi kinatumika kwa faida na kwa manufaa ya wananchi wote wa nchi zote hapa duniani. Haya tunategemea yatazungumzwa vizuri na yatakuwa na mchango mkubwa sana katika nchi zetu. Na Tanzania kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tutashiriki. Tumeshaeleza msimamo wa Tanzania, namna tulivyojipanga katika kujenga uchumi kwenda kwenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, lakini kwamba Tanzania sasa hivi tuna uwezo mkubwa wa kujitosheleza kwa chakula. Kwa sisi hatutasubiri mwaka 2030. Tutaweka mifumo hii sasa hivi ili nchi kama nchi iwe na utoshelevu wa chakula kwa asilimia zaidi ya 125.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.